Habari za sasa hivi tena. Leo nataka nikufunze kitu kipya. Leo nataka tujifundishe jinsi ya kubadili keyboard. Keyboard. Haya, hebu ngoja nikuelekeze kwanza keyboard ni nini. Keyboard ni ile sehemu ambayo zinakaa herufi ambazo ukiandika linatokea neno, labda unaandika SMS, hiyo ndio inaitwa keyboard. Kwa kuonyesha zaidi, mfano tukienda hata kwa WhatsApp, keyboard message hii hapa yenye herufi na namba ndio inaitwa keyboard. Hapa ndio unaweza ukatype neno lolote lile, ukatype neno lolote kama unavyohitaji. Hii inaitwa keyboard, keyboard ya simu. Pia unaweza ukarekodi kwa kutumia voice habari. Ni kama hivyo inarekodi. Hawa kwa sababu naongea, kwa sababu ndio hivyo haiwezi karekodi. Lakini kama mfano ningekuwa siongei ingejirekodi. Sasa basi nataka nikufunze jinsi ya kubadili hii rangi na kuweka kitu chochote unachokitaka. Hapa kuna rangi ya kijivu kwenye keyboard yangu, rangi ya kijivu. Sasa naweza kubadili iwe rangi nyingine, au niweze kuweka picha yangu, niweze kuweka kitu chochote kile ninachokipenda. Twende pamoja. Kwanza kabisa, kama ndo kwanza unajiunga nami, channel inaitwa Volcano Channel. Karibu sana katika channel yangu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, kuandika kitu chochote unachokihitaji kukifahamu kuhusiana na simu, kompyuta pia inakuja. Yajayo yanafurahisha. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare. Tuko pamoja. Sasa tutaenda kama ifuatavyo. Turudi nyuma kwenye menu yetu ya kawaida kule kabisa. Cancel, ta cancel. Hapo tumesharudi nyuma kabisa. Haya. Hapa tutatafuta kitu kinachoitwa setting. Setting ni hii hapa. Setting, utabonyeza setting. Ukishabonyeza setting, kuna mobile data, kuna connected device, storage, kuna account, kuna micro intelligence. Haya. Sasa mimi vyote hivi sihitaji kwa leo. Leo tupo kwenye kitu kimoja kinaitwa keyboard, jinsi ya kubadili keyboard. Wallpaper keyboard. Haya. Twende tubonyeze hapa kwenye system ambapo kuna language, time, backup and updates. System. Tukibonyeza kwenye system wanatuletea vitu kama hivyo: language, input, data, time, habari za zone, schedule, power, backup, restore, vitu vingi, simu yako, vitu vingi sana. Sasa sisi tutaenda moja kwa moja kwenye language and input, Gboard hii ya kwanza kabisa tutabonyeza. Baada ya kubonyeza hapa napo kuna vitu vingi, kuna language, kuna vitu keyboard, kuna spell checker, kuna autofill, kuna person dictionary, text to speech output, pointer speech. Sasa sisi tutadili na kitu kinachoitwa virtual keyboard. Virtual keyboard, utabonyeza hapa virtual keyboard. Haya, hapo napo kuna Gboard, multiplying typing, kuna Google voice typing na unaweza kuongeza vitu vingine ambavyo unavihitaji wewe mwenyewe. Haya, sisi hatuhitaji kuongeza wala hatuhitaji kwenye Google typing. Twende moja kwa moja kwenye kubadili wallpaper. Hapa utabonyeza kwenye Gboard. Bonyeza. Haya, hapa napo kuna vitu vingi, kuna preferences, kuna theme, kuna text collection, grid typing, dictionary, search, advanced, latest.
Sisi tunahitaji kubadili wallpaper. Sasa kwenye wallpaper ni theme. Theme, utabonyeza theme. Haya, angalia mimi ninayoitumia ndio hii hapa. Si ilikuwa ni ya kijivu, rangi ya kijivu ndio hii hapa, inaonekana rangi ya kijivu. Lakini sasa mimi nataka nibadilishe iwe rangi nyingine. Mfano naweza nikaweka rangi nyingine, labda unaweza ka download hapa rangi yote ile. Mfano mimi nimesha download hii hapa, naweka labda hii hapa. Nikishaweka unaona inabadilika. Mfano niki apply hivyo, haya, nikarudi kwenye WhatsApp, labda WhatsApp hapa. Hebu niangalie au rudi kwenye WhatsApp, unaona ishabadilika, ilikuwa ya kijivu, sasa hivi imekuwa na rangi nyingine. Haya, pia vile vile unaweza ukaweka hata picha yako, labda picha yako hapa, my theme, manake ni kitu cha kwangu ambacho nimekiandaa mimi. Hapa naweza nikaweka kitu chochote kile ambacho nakiandaa mimi mwenyewe. Naweza nikaweka kitu chochote kile napenda mimi mwenyewe. Naweza nikaweka hii hapa. Aha, mali asili yetu. Hebu ngoja niweke. Haya, done. Apply. Usisahau kubonyeza neno apply. Uta apply. Halafu hii hapa, kama kabla huja apply kuna keyboarders. Maana yake ukibonyeza hivyo itakuwa keys zitakuwa kama zimewekewa ki mstatili fulani. Lakini sema hii kidogo haipendezi sana. Iondoshe, zibakie kama zilivyo, halafu tuta apply. Tukisha apply itabakia kama hivyo. Haya, twende kwenye WhatsApp tuone kitu gani kilichopo. Twende, unaona imeshakuja kama tulivyokuwa tumetarajia. Kitu kama hicho. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kama umependa. Kwaherini hadi wakati mwingine.